Baadhi ya nchi za Afrika zaikubali dawa asili ya Madagascar ambayo inasemekana kutibu virusi vya COVID-19. Hivi karibuni rais wa Madagascar alizindua dawa ya mitishamba aliyodai inatibu virusi vya corona. Rais huyo amefanya mazungumzo na baadhi ya viongozi wa Afrika na marais wa Togo, Senegal, Guinea Bissau pamoja na Guinea Equatorial na wamekubali dawa hiyo. Ndege ya nchi ya Equatorial Guinea iliwasili Madagascar Aprili 29 ili kuchukua tani 1.5 za dawa hiyo, na ndege nyingine kutoka Guinea Bissau imetua huko Aprili 30 kuchukua dawa hizo. Hata hivyo, taasisi ya tiba nchini Madagascar imeonyesha wasiwasi juu ya ufanisi wa dawa hiyo inayoelezwa kuwa na uwezo wa kutibu virusi vya corona. Naye rais wa Guinea Bissau alisema anaweza kuchukua dawa hiyo kutoka Madagascar na kusambaza kwa wanachama 15 wa jumuiya ya ECOWAS. Kama unavyofahamu, hadi sasa hakuna chanjo wala tiba ya virusi vya corona isipokuwa kukaa ndani, lakini rais huyu wa Madagascar amejaribu kutoa dawa yake. Je, unafikiri kama ikija Tanzania hii itasaidia, ama Rais Magufuli naye akichukua hii dawa inaweza kutusaidia Watanzania? Dondosha comment yako hapo chini afu mimi nitaisoma. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu SamMisago. Hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.